Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana wasikilizaji, hata wale ambao hamjanifahamu kwa majina naitwa Zidora Ndijunwa Elias pale YouTube. Naomba fungua pale YouTube ukaandika hayo majina matatu, Zidora Ndijunwa Elias. Pale kuna nyimbo za Injili nyingi sana, hazina idadi. Pale kuna audio na video hizo nyimbo. Kuna kipindi cha Enenda na Bwana, na sasa hivi naendeleza hiki kipindi cha Enenda na Bwana. Hapa ni madhabahu tosha jamani, naomba muendelee kubonyeza hapa, mtabarikiwa sana. Hapa naongelea kwa watu kuwa na matatizo. Watu tuna matatizo mbali mbali. Watu wengine wanajiona kwamba labda ni maskini, lakini kwa Yesu, ukienda kwa Yesu hautakuwa maskini hata kidogo. Nawatia moyo, nimekuja kuwatieni moyo kwa mara nyingine. Mwingine anasema mbona mimi nafanya hivi na hivi lakini sibarikiwi? Ni kwa sababu mtu wewe mwenyewe umejifunga mwenyewe, unasema kwamba mimi kwetu nyumbani hatuwezi kubarikiwa. Tazama fulani alizaliwa hajabarikiwa, tazama mpaka wajukuu hawajabarikiwa. Hiyo unajifunga na kutia moyo tangu dakika hii unaposikiliza hiki kipindi. Hebu muamini Mungu kwamba Mungu ataweza kukusaidia, lakini ni pale utakapokuwa wewe umeokoka. Utakapokuwa umeokoka utakuwa unafurahisha moyo wa Mungu. Kwa hiyo ni rahisi sana Mungu kupenyeza misaada yake yote ambayo kwa mahitaji yako utakuwa unahitaji. Shida ziko mbalimbali jamani. Mwingine na watoto hawajaenda shule anasema sina karo, mwingine anasema oh, sijui sijafanyaje. Hebu nawatieni moyo jamani, tumwamini Mungu. Cha kwanza tuokoke, mioyo yetu tuelekeze kwa Mungu, tuweze kutoa hata sadaka. Jamani, tujitolee kwa Mungu, twende tukafanye hata pale kanisani, fanya tu chochote, fyeka nyasi, fanya hivi, moyo wako elekeze kwa Mungu. Lakini zaidi acha dhambi. Nasisitiza watu jamani, tuache dhambi. Dhambi ziko mbalimbali, watu wanatesana, watu wanaoneana wivu, fulani kabarikiwa, kabarikiwa kwa sababu gani? Wanaweka sababu, sababu, sababu. Kwa Mungu hakuna cha sababu. Mungu anabariki watu wote. Mungu anabariki watu wote. Tena wale wadhaifu unaowaona kwamba ni wadhaifu, Mungu anapitia sana, ndiye anapitia pale baraka zinapita baraka nyingi za Mungu pale. Kwa hiyo usimdhalau mtu yeyote kujiinua. Mungu hataki kiburi. Naongelea na swala la kiburi. Watu wakifanikiwa wengine wanakuwa na kiburi, wanadharau wenzao. Akishapata labda gari anapiga matope, anapigia wenzake. Akishakuwa na nafasi nzuri ofisini, akishapata kazi anadharau wengine. Akishakuwa na mahala pazuri, labda akajenga nyumba yake nzuri, anadharau wengine. Naomba watu jamani, tuacheni, yani acha kabisa hii mara moja. Mimi siko hivyo, mimi niko vizuri. Mimi wasidharau watu, najitahidi sana, najitahidi. Ila watu wananidharau mimi. Mimi siangalii potelea mbali, maadamu Mungu ananibeba. Siangalii mwanadamu kunidharau. Hiyo mwanadamu atabeba dhambi yake mwenye, ndio hayo naye yazuia. Jamani, watu tupendane, watu tusaidiane, toa haki kwa mtu ambaye anastahili. Jamani, usiendeshe watu kutoa msaada wako. Unakuta kuna mwingine yuko ofisini lakini kuja kutoa msaada kwa mtu au ile haki ya mtu inakuwa ni ishu kubwa, paka anataka na rushwa, paka anamnyanyasa, paka anamsumbua, na huyu mtu hana uwezo na amefuatilia haki yake. Jamani, acheni mara moja, ndio mtabarikiwa. Mungu anapitia kwa wale watu ambao wewe unawatesa. Unaweza ukapata hata dhambi kubwa kupitia kwa huyo mtu kwa kumtesa. Jamani, watu tuokoke. Mimi nimeshaokoka, nikiwa nikiongelea watu, jamani muokoke ambao hamjaokoka. Jamani, ndio hilo swala zuri ni kuokoka. Kuokoka ni kuacha dhambi zote, ziko mbali mbali, zingine siwezi nikazitaja, mnazijua nyie wenyewe. Jamani, watu wote duniani hapa, ingekuwa watu wote wakaokoka ingekuwa vizuri zaidi. Ndio naongelea na ndio ibada. Wengine wanasema naenda kusali sijui Romani, naenda kusali sijui Muislamu. Uwezi ukafikia hivyo, ni mpaka uwe umeokoka. Hata huko kuna kuokoka kwenye dini zingine. Jamani, nawapongezeni sana na watieni moyo ambao mko tayari kuokoka. Naomba watu wote muokoke ili tutendeane mambo yaliyo mema, na Mungu wetu anafurahi tunapokuwa tunatenda yale mema, tunatendeana mema. Mungu yuko tayari kutusaidia hata kufanikiwa kwa mambo mengine kutokana na ile kutenda mema kwa wenzetu. Jamani, mbarikiwe sana. Naomba muendelee kuangalia kipindi cha hapa channel namba hapa YouTube kwa majina ya Zidora Ndijunwa Elias. Mbarikiwe sana, karibuni sana kwenye channel. Waambie hata wengine ambao hawajabonyeza pale wabonyeze. Kuna na nyimbo za Injili zinatia moyo sana. Sikiliza nyimbo zangu, unabarikiwa kila kona. Amina. Naomba endelee kufuatilia katika chaneli yangu. Amina, mbarikiwe sana. Bye.